Misukosuko mara si moja. Tumeona Kenya ikipigwa marufuku ya muda kwa mwaka mmoja, imekuwa kwenye kibaridi. Amerejea Nick Mwendwa na kikosi kizima kuhakikisha kwamba wanajaribu kukuza soka na kuhakikisha kwamba vipaji vinapata nafasi ya kujitonoa na kuhakikisha kwamba wanajionyesha katika ulimwengu. Lakini wakati huo huo Nick Mwendwa anapata pingamizi ambayo inakuja moja kwa moja kutoka kwa wadau wa soka ambao wanahisi kwamba hafai kuwa rais wa shirikisho la Kenya. Nicky Weche, mchezaji wa zamani wa timu ya taifa Harambee Stars, na wenzake wamewasilisha ombi kwa Wizara ya Michezo kuhakikisha kwamba Nick Mwendwa anaondolewa afisini. Nicky Weche alifanya mazungumzo na mwanahabari mwenzangu Davis Mberia na hapa taarifa yake.
Ukizungumzia michezo basi barani Afrika na kote duniani hutakosa kutaja Kenya, na Kenya basi imewekwa kwenye ramani hii, baadhi ya michezo hii ikiwa basi soka. Soka nazungumzia timu ya taifa ya Harambee Stars ambayo imekuwa ikifana zaidi kushiriki kombe la bara Afrika na hata kule kushamiri, lakini pakubwa wengi hawajui baadhi ya wachezaji ambao waliwahi chezea timu hii na mmoja wao akawa basi kapteni. Sasa hivi nitakuwa naungana na yule ambaye alikuwa kapteni kwa timu hii kwa kuiongoza kufika kombe la bara Afrika kama mchezaji sawa vile kama naibu kocha. Karibu zaidi bwana Nicky Weche kwenye KTN News. Kwa umaarufu wako walikuwa nakujua enzi zile kama T9. Karibu zaidi, hali zako vipi bwana?
Mi niko sawa, nashukuru sana for hii interview kidogo, na naomba mpira yetu irudi kiwango ile nitakana.
Tuanze tu na kule kuwakilisha taifa, kuiongoza timu ya taifa kufuzu makombe matatu ya bara Afrika kama mchezaji mawili na kama naibu kocha moja. Ulijihisi vipi kwanza na taratibu zilikuwa vipi?
Unajua wakati wetu tukicheza mpira, nafikiria tulikuwa tunacheza mpira na ile roho moja. Sisi tulikuwa hatutegemei mambo ya pesa, tulikuwa tunategemea ile passion yetu ya kucheza mpira. Na mimi kama mchezaji wa Kenya nzima, captain mzima, captain wa FC Leopards, mimi furaha yangu ni kwamba nilikuwa na hiyo nafasi ya kukuwa captain wa national team na kukuwa captain wa FC Leopards, na nimepeleka ya Harambee Stars Cup of Nation tukiwa na Ghost Mulee, na hiyo ni nafikiria ni ile katika hali ile kupenda kucheza mpira, yani ile unaicheza na roho moja. Hiyo ndio furaha yangu ile nilikuwa angalau nikiwa mchezaji.
Pengine unahisi kwamba nini yafaa kibadilishwe katika timu yetu ya taifa? Manake hatujakuwa vizuri, ikizingatiwa kwamba pia tumewasilisha ombi la kushirikiana na mataifa ya kanda Afrika Mashariki kuweza kuandaa kombe la bara Afrika. Nini kinafaa kubadili, na je, kuna uwezekano tukapata tiketi hii ya kuandaa kombe hili?
Kupata tiketi si ngumu, lakini itategemea kwanza tuanze kutengeza viwanja. Viwanja, na nafikiria hiyo ndio kitu moja kubwa sana hatuna. Hatuwezi kuwa na viwanja mbili Kasarani na Nyayo. Kila wakati tunasikia zinataka kufungwa, zinafungwa. CAF mara imefungua, imefunga. Hakuna vile tutaandaa hii mchezo bila viwanja mingi.
Zungumzie kuchagua wachezaji kuingia katika timu ya taifa. Sasa hivi tumeingia katika pumziko la kimataifa, timu ya taifa inaingia mazoezini. Je, unahisi kwamba uongozi ukiongoza naye Engin Firat unafanya sawa ama wabadili wapi?
Kwa upande wangu nitaiongea kama mimi kama Nicky Weche, na nafikiria upande wa selection kidogo si vile inatakana kuwa. Hakuna vile utaniambia Gor Mahia imechukua ligi na Gor Mahia nafikiria saa hii kama si mchezaji mmoja hawana hata mchezaji mmoja Harambee Stars. Hiyo ni kitu ya kuudhi, na nafikiria kwa upande ya kocha nafikiria kidogo hapo selection, mimi kama Nicky Weche nitasema selection yake haijakuwa nzuri. Na ukichukua local coach kwa team, tuseme local coach achukuliwe hapa na apatiwe support yote, apatiwe comfort zone, apatiwe mshahara mzuri, apatiwe selection ile, apatiwe free. Nafikiria hakuna kitu hawa wazungu wanatushindia. Mimi naamini kwamba local coaches tunaweza kafanya hii kazi tukipatiwa blessing ya serikali, tupatiwe blessing ya federation, we can do it.
Umezungumzia kuhusiana na ligi za ughaibuni kule kwamba hamna kitu ambacho wanacho ambacho hatuna. Unahisi kwamba viwango vyetu vya soka vimeshuka hasa ligi kuu ya mpira humu nchini?
Mimi nitasema kwamba hii kitu ya kusema kwamba hawa wazungu wetu wanatushinda sisi, mimi hapa nimekataa kabisa. Given the right apparatus of Instruments zetu za kufanyia kazi tunaweza kafanya much much better than them. Na nitasema tu hivi, wachezaji wetu sisi tunawajua zaidi hao wazungu, na wazungu wanakuja pahali wanajua matokeo wanaweza tengeza juu talent. Kenya talent iko mingi sana. Sisi tulikuwa mimi sijawahi pita kwa youth academy nikicheza mpira wangu, sijawahi pita kwa youth academy, lakini nilikuwa na qualities zote za ule mzungu ako nazo, mimi pia nilikuwa nazo. Na ndio tunasema right now structure zetu kidogo, kama tunaweza kafanya selection vizuri national team, nafikiria tutarudi back to the normal days. Yes.
Tumalizie na hali ya viwanja nchini. Wakati wenyu mmechezea viwanja vile vile Nyayo na uga wa Kasarani. Ni miundombinu gani ambayo serikali kupitia Wizara ya Michezo inafaa ishirikiane na shirikisho la FKF kuona kwamba hivi viwanja vinaboreka bwana?
Nafikiria kitu ya kwanza ni serikali lazima ishikane na federation. Hakuna vile federation itafanya kazi bila kufanya na serikali. So hizi serikali na federation kama wanaweza shikana na waseme wenyewe tunataka kiwanja fulani itengezwe, lazima federation, juu ukiangalia federation haina kiwanja, haina viwanja hata moja. So wana need kushikana na serikali, viwanja zirudishwe. Sisi nafikiria tulicheza kwa zile viwanja kama yenyewe ziko nzuri. Kasarani mimi nakumbuka tukicheza pale, Nyayo tumecheza pale, viwanja ziko sawa. Lakini sasa ukiangalia kidogo, maybe pia kidogo hii mambo ya kupeleka polisi wetu kule kumatch siku ile tuna anniversary ya fulani, pia inafanya inaharibika, viwanja zinaharibika. So kama serikali federation wangeelewana kwamba hizi matching zetu za celebration, whichever day tuna celebrate kitu, maybe wafanye kwa kiwanja tofauti kushinda nini Nyayo ama Kasarani, viwanja zikuwe sawa.
Kauli yako ya mwisho kwa mashabiki wako ambao walikuwa wanakujua enzi zile ukitesa kama kapteni wa timu ya taifa T9 mwenyewe, unawaambiaje bwana?
Mi langu ni kusema tu kwamba T9 yuko hai. T9 anasaidiana kutafuta talanta na Chapandimba. Sasa hii tunafanya kazi nao ya kuselect wachezaji, na Weche yuko, he's alive and kicking, na yangu ni kuwatakia tu maisha njema, tuombe mpira yetu ya soka irudi pahali pazuri, na majaliwa ya Mungu tunaomba kila kitu itakuwa nzuri. Yes.
Mmoja atajiuliza bado shabiki wa FC Leopards?
Mpaka kifo.
Baadhi ya wachezaji wako wazuri ambao unawaenzi sasa hivi wa kizazi kipya.
Sasa hii siwezi kukudanganya, hakuna ule anatufikia. So si hakuna ule naenzi.
Anasema kwamba hakuna yule ambaye hasa anawafikia pale T9 mwenyewe akitema madini akisema kwamba wakati wao bwana walikuwa wanafanya mambo kuona kwamba hao mashabiki wanapofika uwanjani inakuwa tamu nzito zaidi, lakini anasema kwamba kuna miundo msingi ambayo inafaa kuwekwa mpangoni kuona kwamba soka letu linaboreka, na hii basi itawezwa kufanikishwa iwapo shirikisho la soka nchini FKF litakuwa linashirikiana na Wizara ya Michezo kuona kwamba soka letu linakuwa sawa. Kumbuka kwamba Kenya imeweza kuwasilisha ombi lake la kuweza kuandaa michuano ya kombe la Afrika barani Afrika kwa ushirikiano na mataifa ya kanda ya Afrika Mashariki. Kutoka kwangu Davis Meria naye Nicky Weche, na kurudisha moja kwa moja studioni.
Asante sana Davis Mberia kwa mazungumzo mazuri hayo na T9, mkipenda Nicky Weche alikuwa anapiga watu viatu sana, ndio maana akaitwa lakini ndio soka, ndio utamu wa soka. Nilikuwa nimekuuliza awali, toa ubashiri wako kati ya Kenya na Qatar, mechi ya leo saa 12 jioni, nani atakuwa mshindi? Mechi ya Kenya na Qatar saa 12 jioni hii leo, nani atakuwa mshindi? Toa ubashiri wako 22155, onya kwenye Twitter.